Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera wakati akizungumza na wadau wa makundi mbalimbali mkoani Mara, ambapo amesema vipo vyama ambavyo vinakiuka misingi ya uchaguzi.
Kuliko kuanza kutishia watu na kuchochea uvunjifu wa amani. Kiongozi wa namna hiyo ambaye anaendelea kuchochea wafuasi wake kutishia na watu kukatana mapanga na nini, anaweza akajikuta kabla ya tarehe 25 anaondolewa kwenye orodha ya wagombea kama ataendelea kuchochea watu kufanya hivyo.
Kwa upande wake, kamishna wa uchaguzi Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema kuwa Tume ya Uchaguzi imejipanga kufanya uchaguzi mwaka huu kwa uhuru na haki na kwa kila mdau kufuata kanuni na sheria za uchaguzi, huku Jaji mstaafu Joseph Butiku kutoka mfuko wa Mwalimu Nyerere Foundation akiwa na haya ya kusema.
Vyama vya siasa, wagombea na wananchi watakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi.
Lazima mkubali usawa, ndio unaofanya tunasema tusipendelee katika vyama, tusipendelee katika uchaguzi. Kila mtu tumpe haki.
Aidha, katika hatua nyingine, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi aliwatoa hofu watu wenye ulemavu kuwa tume imejipanga katika kuhakikisha wanapiga kura na imeandaa mazingira wezeshi kwa makundi hayo, nao walemavu walikuwa na haya ya kueleza.
Lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka huu imeandaa nukta nundu kwa ajili ya wale wanaojua kusoma nukta nundu. Anaweza kusoma, lakini kama huwezi kuzisoma nukta nundu, unaweza ukaja na ndugu yako wa karibu ambaye unamwamini atakuja kukusaidia. Wenye ulemavu wa viungo nadhani mmesikia kwenye vituturi, lakini tutajitahidi kadri tutakavyoweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma ambayo ni nzuri.
Lakini katika masuala ya kwenda kwenye mkutano kusikiza sera huwa hawaendi. Hawaendi kwa nini? Hawaendi kwa sababu ya mazingira ambayo yapo.
Na hili kundi la viziwi limesahaulika sana, kwa sababu hili lishiriki lipate habari, ni lazima awepo mkalimani.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.